Sema ya kwamba kulikuwa na watu wawili ambaye mmoja alikuwa anaitwa Caleb na wa pili alikuwa anaitwa nani?
Ndio. Mm. Joshua.
Joshua.
Yes.
Hawa watu walipofika katika nchi ya Kanaani kupeleleza, wakaona majitu, wakaona ukuta mrefu, wakaona mambo ya ajabu ajabu.
Mm. Mm.
Badala ya wao kuregret, they rejoiced.
Mm. Mm.
Wakasema, wow, this is the land we need.
Mm.
In other words, they took advantage of the situation.
Yes. Mm.
Wakaona, hey, hawa majitu ni makubwa. Tunaweza.
Ndio.
This is the same way David was.
Yeah.
Daudi aliona Goliath. Watu wakasema, huyu jitu ametutisha sana. Daudi akasema, hey, hili ndio mzuri, maana mimi kazi yangu ni kurusha mawe. Huyu siwezi miss.
Yaani Daudi yeye wakati watu walikuwa wanaangalia wanahofia, Daudi aliona ushindi.
Wanahofia, aliona opportunity
Akakumbuka vile ambavyo alipigana na simba.
na simba na kakadubu kule msituni, akaona wawa, huyu nitamaliza.
Unajua? E.
Akasema kama niliua simba nikanyang'anya kondoo kwa mdomo, huyu nitamaliza.
Mm. Mm.
Yaani macho yake inawaza different from what the people are thinking about.
Mm. Hapo sasa.
Watu wanasema kwamba hey, economy imekuwa mbaya Kenya, hii dunia, naye anaangalia anasema hai, hii economy ni mzuri.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao hii COVID wamefaidika na kuna watu ambao wameumia.
Ni kweli? No, ni kweli kabisa. Ndio.
Kuna mtu alipoona watu wanaanza kulia COVID COVID, akasema hapa nitafaidika.
Mm. Mm.
Kama wale watu ambao walitangulia kwanza kutengeneza barakoa mwanzoni, wache wenye wanatengeneza saa hizo wanauza wale wa mwanzo mwanzo.
Yes. Mm. Yeah. Mm.
Do you know how much nilikuwa nanunua hii barakoa moja hii?
Mhm.
150 shillings.
By the way, hii kitambo ilikuwa 150.
150.
Yes.
Na hata walioniuzia ni marafiki zangu, mpaka niliwauliza juzi, bwana wewe ulinikona bwana, nirudishie pesa zangu bwana.
Yeah.
Hii kitu ni 30 bob, nirudishie pesa zangu. Akasema, my friend, tulitengeneza pesa wakati huo.
Eh. Ulikuwa wakati huo, ndio.
Ulikuwa wakati huo. So every time hata hii kipindi chetu kuna watu ambao walikuwa hawajui kipindi kinaitwa Mazungumzo na Mchungaji.
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
Lakini wakati wa COVID sasa hakuna mtu anaenda kanisani, wote wako tuned.
Mm. I'm telling you.
Radio zingine labda zina bore, Milele nayo inafanya nini?
I'm telling you. Oh yes.
Inatamba.
Oh yes.
Sasa kuna watu ambao walifaidika wakati wa COVID.
Mm.
In every situation, victory eyes, they see the other side even before they start a journey.
Mm.
That is faith. Faith inamaanisha unajiona umefika kabla hujaanza safari.
Mm. Mm.
Na hawa jamaa wawili wakaona nchi, wakasema kwamba hii nchi ni nzuri, hii nchi na maziwa, hii nchi na mizabibu.
Yeah. Mm.
In fact, walibeba baadhi ya mizabibu wakapeleka, na wakasema hao majitu hawakuwa wanatuona sisi, na wakasema kwamba sisi, unajua hao wengine waliposema, unaposoma kitabu cha Hesabu 14 mstari wa kwanza upate kwamba hawa watu wengine ambao walisema habari mbaya walifanya watu wakalia usiku wote, maana waliambia hiyo nchi ni mbaya, inakula wenyeji, inafanya, walilia.
Mm. Ndio. Mm. Mhm. Yeah. Mm.
Lakini wajamaa wakasema, hey, inuka bwana, jitie moyo, jitie nguvu.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Na leo hii tunaambia watu katika taifa la Kenya, irregardless of what's going on around the country today and the world, we encourage you, inuka sasa, fungua macho, ona jinsi Kristo aonavyo.
Mm. Yes, katika jina la Yesu. Mm. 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 Mhm.
Mwisho wa maisha yetu ni mazuri. Our future is bright and better katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Oh yes.
Acha kulia, acha kuangalia ukiona mtu, hata kama ni mtu ambaye ulikuwa umpendi, anza kumuona na macho ya Kristo.
Mm. Mhm.
Utaona ushindi wa Bwana juu ya maisha yake.
Ndio.
Anza kumwangalia na jinsi Kristo amuonavyo. Kuna baadhi ya watu unachukia, ilhali hao watu ndio wamebeba msaada wako.
Mm. Mm.
Unajua Mungu naye anajua kunyenyekesha watu.
Ni kweli.
Mungu akitaka kunyenyekesha atahakikisha yule mtu ambaye humpendi ndiye ana kile kitu ambacho unahitaji.
Mm. Mm. Yes.
Sasa inabidi uiname ndio ukipate.
Ndio ukipate. Mm.
Sasa hapo ndipo unajaribu kuswallow pride.
Yes.
Unapata kwamba unajaribu, inakuwa ngumu na kunyonga, lakini unajikaza tu.
Mm.
Sasa ukipenda mtu utafaidika, maana anapokuja hata hutasikia chochote, unasikia kwamba wow, Mungu ametuma malaika amekuja kunitembelea.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hivyo watu ambao ni macho ya ushindi siku zote imetoa macho yake kwa shida ambazo anapitia sasa, na ameweka macho yake kwa mtazamo wa kile ambacho anakuja kupata.
Mm. Mm. Ndio. Nimependa vile umesema pale ya kwamba macho ya ushindi yanatoa mtazamo wake katika matatizo.
Naam. Naam.
Unajua, yani yanatoka pale, yanaona opportunity, yanaona ushindi, yanaona ushuhuda.
Naam. Toka pale, toa macho pale. Naam. Naam.
Unajua, wa Galilaya wanaona wakielekea, kwa sababu unajua, na kila asubuhi niko hapa tu wakati ambapo tunaongea hapa, tunatiana nguvu.
Yes. Wa Galilaya. Naam. Mhm. Naam. Naam.
Wengine wetu tumekaa tukaangalia tu macho yetu tangu COVID ianze hayajai toka hapo.
Naam. Hajaitoka hapo.
Imagine hajawahi.
You see?
Tumekaa tu tukiangalia numbers leo zimefika wapi?
Mhm.
Oh, leo madaktari wameenda. Okay, ametoka pale yani uko tu pale mpaka ukilala unaota tu ndoto mbaya, unaota tu COVID.
Ina create woga ndani ya watu, fear. Bahati mbaya ukiona tu ka homa kidogo ama ukofu ama maji kuchoka na usikie koo inawasha, inakaa ni Kama na mimi nina COVID ama ni nini ama kitu kama hicho.
Bas, yeah. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Ama imeniingia, ama COVID imeniingia. Unajua?
And you see, let me tell you one thing.
Yes. Mm.
The more you focus on an issue, the bigger the issue appears.
Yes. Kabisa.
The longer and the longer the issue stays.
Ah, kabisa. Mm. Mm.
Sasa instead, you see, you cannot stop that.
Mm.
The only best way to stop that is by now focusing your eyes to a different place.
Yes.
When you focus on Jesus, your issue will appear small.
Mm. Mm.
And the smaller it appear, the faster it disappears.
Mm. Yes.
Kwa hivyo toa macho yako kwa magonjwa. Kama labda wewe ni mgonjwa uko hospitalini, anza kuangalia vile umetolewa, vile unapokelewa na watu, unapendwa na watu, vile unaanza kucelebrate huko nje na kuendelea na kazi zako.
Mm. Mhm. Ndio. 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 Yes.
Ulikuwa unakaa katika umaskini, anza kuona.
Mm.
Kuna msemo unasema maskini akifuata ama maskini akipata sijui nini inaendelea.
Mm. Mhm.
Sasa unajua msemo huu ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu macho ya maskini imeconcentrate na umaskini.
Mm. Mhm.
Hivyo basi anapopata haelewi ni mtazamo upi ambapo anaenda.
Mm. Mm.
Lakini kama mtu ambaye unamjua Mungu, kila unastahili ufanye ni nini?
Yeah.
Unatoa macho yako kwa yale matatizo, una focus mahali ambapo unataka Bwana akuweke.
Mm. Okay.
Ni kwa sababu unapo focus mahali Bwana anataka kuweka, mind ya mwanadamu ni kama factory.
Mm. Mm. Mhm.
Whatever image you feed your mind, that is what your mind is, subconscious mind itaanza kutumia kutengeneza maisha yako.
Yes. Mm. Mm.
If you think negative about people, people will think negative about you.
Mm. Yeah.
Suppose Biblia inasema kwamba jinsi mwanadamu awazavyo moyoni mwake ndivyo alivyo.
Ndivyo alivyo. Yeah.
Kwa hivyo the more you think positive, the more positive.
Mm. Mhm.
Let me tell you, nobody is immune to trouble.
Mm.
Hakuna mtu ambaye apitiangi issue katika maisha yake.
Yes.
Uwe boss, uwe nani, uwe nani, uwe umeokoka, hujaokoka, kila mtu hupitia changamoto za maisha.
Uwe umeokoka hujaokoka. Eh. Kweli.
Na ndipo maybe in the next session tutakuwa tunaongea kuhusu kitu inaitwa the storm of life, dhoruba za maisha.
Mm. Mm. Mm.
Tutaziongelea hapa.
Okay.
Hakuna mtu ambaye hapitii dhoruba.
Mm.
Hakuna mtu ambaye hapitii changamoto. Na kitu kimoja afaa ujue ni kwamba hakuna changamoto ambayo hukuarifu ya kwamba nakuja.
Mm. Mm.
Hakuna changamoto hukuarifu ambayo inakuja.
Ndio.
Number 2, hakuna kile changamoto ambayo inakuja inaogopesha macho.
Mm. Yeah.
Changamoto zote huogopesha macho.
Yes.
Zinaleta, ndio sababu inaleta kitu kinaitwa fear.
Mm.
Fear means false evidence appearing real.
Hearing real.
Unaona? Yaani ni kitu ya uongo tu ina appear real.
Ehe, ndio. Lakini inakaa ukweli.
Inakaa ukweli lakini inaleta uoga.
Mm.
So hakuna changamoto ambayo siku zote ikija inafanya macho yako inafurahia.
Mm.
Siku zote inakuja kuhofisha, inakuogopesha, inafanya macho yako inaangalia chini.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini ukweli ni kwamba jinsi dhoruba ni kubwa ndivyo ambavyo ushuhuda unakuwa mkubwa.
Mm. Oh yes. Oh yes. Wow.
Dhoruba ikiwa ndogo, ushuhuda ni ndogo. Ukiniambia dhoruba yako ilikuwa ni ya kulala njaa, hata ukipata sasa chakula leo, many people not notice anything.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini dhoruba ilikuwa unakuwa unaokota takataka kule.
Mm.
Sasa Mungu ndio huyo anakupandisha ndege.
Yes.
It becomes a bigger testimony.
Yes.
So for every challenge, depending na mahali macho yako imeangalia, tofauti ya watu ambao wanafaulu katika maisha yao leo na wale ambao wanashindwa ni mtazamo ambao wako nao.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mtazamo kabisa.
Na ndiposa Paulo akawaambia watu kitabu cha Warumi 12 mstari wa 2 ya kwamba badilisheni nia fanyeni nia zenu upya kwa kubadilisha mawazo yenu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kwa Kiingereza inasema kwamba be ye transformed by the renewal of your mind.
Of your mind.
In other words, mawazo yako yabadilishe yakuwe tofauti. Ukitazama mtu ukiona Eva, see the goodness of the Lord in her, see the greatness, see the victory.
Mm. Mm.
Sema, huyu dada naona baraka za Mungu juu ya maisha yake.
Mm. Amen.
Ona kuinuliwa na Mungu juu ya maisha yake.
Mm. Kabisa.
Namuona akiwa CEO wa kampuni zake na vitu zake.
Amen. Hallelujah.
That's the mind of a child of God.
Oh.
And that's what the Bible says, you shall decree a thing, it shall be established.
Yes. And it shall be established.
So when you are used, najua ni kwa nini watu wengi wanaomba na maombi na haifiki.
Yes. Mm.
Ni kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni wa kisiri, they talk so negative about people.
Yeah. Mm.
So wanaporudi katika ulimwengu wa kawaida kuomba, the angels were witnessing what you are talking about in the secret.
Mm-hmm. Mm. Yes.
So wanakuja hapa kusema, na si wewe ndio umekuwa ukiongea hivi?
Mm.
How can you be talking this now?
Mm.
Therefore your prayers are not answered.
Na tumekaa hivyo watu wengi ambao maombi hatujibu, mtu analeta swali, mbona mchungaji maombi yangu hayajibiwi?
Na tumekaa hivyo for a long time. It's because what you talk and think in your private, the angels are witnessing.
Yeah. Yeah. Yeah.
Remember, malaika Ndio kazi yao, ndio wanadeliver majibu ya maombi yetu.
Mm.
Hiyo tunakubaliana, tuliongea juu yake hapo. So malaika kazi yao ni kufanya nini?
Ndio, ndio.
Kudeliver majibu ya maombi yetu. But what you are talking in your secret and what you are thinking in your secret ni negative.
Mm. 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 Mm.
Alafu huku unakuja kutangaza, kunena na kinywa chako.
Yeah.
It's totally opposite.
Mm.
Your talk, your behavior and your prayer must be in line with the word of God.
Mm.
You cannot live like a devil.
Hallelujah.
Yes, upande huu mwingine. You pretend to behave like an angel upande huu mwingine.
Mm. Mm.
Sisi wanadamu hatutajua, hatutaona.
Haiwezekani. Yes.
But there's a God in heaven ambaye anaona. And that is the reason why people are not receiving their answers.
Amen. Mm.
Consider your heart condition before you consider the reason why your prayers are not being answered.
Mm.
How is your heart condition?
Amen. Haya,